So guys, welcome to Radio 237, the best growing channel ever, the best channel that you like ever ever. Kumbuka tunazidi kukuletea entertainment karikari. Show ya leo inaitwa Chapa Kazi na Sandy. Leo hii tuko ndani ya 303 Salon ndani ya Thika, Thika Arcade. Unazidi kutupata hapa ndani, ukipatiwa urembo unapatiwa zaidi kabisa na 303 Salon. In any time from now, I wanna be hosting my one and the only guest ambaye atakuwa akiingia, tuongee kuhusu urembo, tuongee kuhusu kurembeshwa. Remember, tuko hapa kwenye minajili ya The Hive ambayo inazidi kutupatia yogurt tamu, yogurt maridadi, keki za harusi, unazidi kupata ice cream, unazidi kupata urembo zote unapatiwa kabisa. I go by the name Ango T. Let's go to the streets. Let's find out about 303 Salon. Kama kawaida, as you know, is Radio 237. Leo niwaambia tuko ndani ya Thika Thika, ndani ya 303 Salon hapa Thika Arcade. Ndio unapatikana kila siku ya wiki kuanzia Monday mpaka Sunday unapata 303 Salon. Kumbuka yote unazidi kuipata kata sio Radio 237. Kama una view, kumbuka subscribe, kumbuka kulike, kumbuka kushare, kumbuka kucomment. Leo hii ndani tuko na one guy kutoka ndani ya 303. Kijana kuna dread safi. Wacha nataka kuongelea mambo ya 303. Before tuingie kwenye 303, jiintroduce kwanza ndio tuingie sasa mambo ya story ya salon.
Okay, I'm Steve. Steve Hair Icon. Nafanya job hapa 303 and I'm a beautician and still I'm a hairdresser. I deal with dreadlocks, I deal with haircuts, coloring and some hair removals. Yeah, all that.
So, sasa tukianza story ya 303. 303 ni place inapatikana wapi kwanza? Unajua kuna ule msemaji huko nje bado hajui mbali 303 inapatikana.
Yeah, sure.
Kuna msemaji hajui penye anaweza wa reach out kwa zile social media handles zenu.
Kweli, kweli. Aha, tuko CBD hapa Thika. Thika Arcade near the Manchester stage, hizi mat za kubeba tao.
Aha.
Tuko first floor. Ukifika tu Thika Arcade first floor utaiona 2303. But it's the only salon in Thika yenye ni, yeah, yenye ni big as in, bas, ni kubwa as in utaiona hata ukiwa nje utaona 2303.
Ndani ya CBD. Ba. Hata venye tunaenda kucheza hivi producer atawachezea clip ya 303 venye inaonekana. It's a good place to be.
It's a big salon.
Ukitaka story za nywele hapa dread matengenezo huko ndani. So before tuingie kwa story ya 303, before tuingie venye ulijipata hapa 303, ulijua ulijipataje kwenye hii career? Unajua hii career inajulikana ya beauty ni career ya madem sana, si ndio?
Sure.
Ulijipataje kama wewe boy kwa hii career ya beauty?
Ni passion. Niko na passion ya beauty. Nikaingia kore, nikacheza kore kidogo, then nikajoin industry. Pole pole hadi ni so far penye nimefika.
So umesema wewe uko specified na kutengeneza nywele
Yeah. Na beauty kiasi.
na beauty kiasi.
Beauty kiasi.
So 303 Salon, sasa tuingilie mambo ya 303 before tutoka kwa 303 Salon. Hapa ndani ukiingia bado unapata services kama gani 303 apart from zenye wewe unafanya personally, kuna services zingine zenye nitafanya hapa zenye wewe ufanye personally?
Sure. Utapata zote 'cause we are many, eh? Different people doing different things, eh? Tuna offer services zote isipokuwa tu massage. We don't do massage, but anything to do with hair and anything to do with beauty, that is kucha, facial, everything, stick-ons, pedicure, zinaitwaje, acrylics.
Acrylics ni gani? Kuna mimi najua pedicure na manicure, hizo acrylics.
Hizi those are minor acrylics, gel polish.
Yeah.
Yeah, we do all that.
Hebu nikuulize hapa kwa hii salon yenu. Unapatanga wanaume wanakuja kufanya pedicure na manicure?
Yeah, sure. Siku hizi wanafanywa.
Yeah. Walai.
Wanaume wanafanywa. Siku hizi hakuna mtu anadai kubeat.
So
Kila mtu anataka kuwa akiwa tu finest.
hizo zangu zinafaa zifanyiwe pedicure ama zisafishwe?
It's good once in a while.
Baje.
It's ni awesome. Yeah.
So kwa wale wanaume wenye wanakuja kwenye wanasema ati pedicure na manicure ni za madem. Ah ah. Kuja 303 ndani, angalia ufanyiwe pedicure safi, manicure safi. Kuna zile challenges una face kama ukiwa kwa industry ya beauty, si ndio?
Unakaa ukiwa fiti. Yeah, sure.
Kuna zile challenges una face. Maybe unaweza enlighten challenges kidogo una face na venye unajaribu kuzi overcome kama wewe.
Kasa hizi tuna challenge sana juu ya COVID-19 manze.
Kwanza COVID-19 sana.
Imetu affect sana sana cause unacheki watu wako na uoga, eh? Watu wako na uoga, mtu adai kukaa salon cause anadai anaweza pata hii ugonjwa, unacheki. Cause unacheki sometimes unajipata lazima mkaribiane na huyo client, una get? So inakuwa tricky sana hao watu ku come through. Hata wenye wanakam ni watu wachache sana. So biz na hiyo ina affect biz.
So huwezi compare before COVID na after na sasa time ya COVID.
Ah, saizi ni kunoma bro. Ni kunoma re, ni kunoma sana.
COVID imetu affect sana. Wase wanaogopa, wase wako na hiyo fear.
Unajua sasa hadi nilikuwa naona status zingine hapo. Kuna zingine ameamua hadi sasa hii urembo ajifanyie wao mwenyewe.
Yes, unaona wakijioshea home nywele, amebuy products, anaosha nywele home. Bado ileti show 'cause unacheki hiyo ni job inaenda tu hivyo.
Haileti shangwe. Apart from sasa hii ya client kureduce, challenges zingine mna face kwa industry tu, hiyo industry ya beauty, hiyo story yote. Kuna hizo challenges zenye mna face. Maybe umekuja kutengeneza hapa msee, dem, sema dem, si ndio? Alafu amekuja na husband wake. Umeipata mtu anasema, "Oh, acha kushika shika dem yangu hivyo, mshike hivi nini nini." Ama dem amekuja ama boy amekuja kutengeneza.
Okay. Ita depend ni service gani unamfanyia. Kuna service zingine tricky. Service kama pedicure na manicure, they are so touchy. I can say they are touchy services.
Yeah.
Unaona? 'Cause pedicure na manicure kuna stage itafika uanze kumfanyia massage. So kama unafanyia mwanamke, si unaona inaweza kuwa somehow uncomfortable. Inaweza kuwa somehow uncomfortable. So ni tricky somehow, ni tricky.
Hapa nyinyi mnahandleaje hiyo situation? Unajua maybe kama wewe boy, unajua angalia, ngoja ngoja.
Hiyo situation ni tricky, but as long as unajua kaa ni job, ukiput mind yako ni job ni job.
Ni job professional.
Unajua ukiweka mambo ingine funny funny umeharibu job, you are not a professional.
Like juu mimi najua, unajua kuna ile yenye unaweza kuwa umeshika shika hivi madhe kidogo, mara ameanza oh nini nini. Hakuna madhe yenye wanatoa hiyo penye umepiga manicure na pedicure, si ndio? Mzee anataka kuiendeleza ikae further. Ati nitoe kwa job.
The best thing is it's an open salon, so you cannot do fishy fishy things. Unacheki, even if atakuwa una feel hivyo, huwezi fanya hivyo because it's an open area. Unacheki, it's not an closed area ati mko mahali peke yenyu.
Close, yeah.
Unacheki, kama mko mahali peke yenyu like massage room, inaweza kuwa tricky, inaweza kuwa na vitu zingine funny funny. But this service is an open area, unafanywa kwa open area. So even if ataka utafeel vitu funny, my friend, you have no choice, lazima ujicontrol.
Lazima ucontrol.
Ah, una choice, bro.
Kitu napenda boys wangu, professionalism. You guys, ukiwa kwa hii job ya beauty ni keep to professionalism. Stick to professionalism.
Lazima una choice. Lazima uifanyie na professional way.
Sir, maybe before we go further na challenges zako wewe una face particularly apart from hizo tumebonga za nini na hii zako za wewe una face particularly kama wewe, apart from COVID-19, apart from hizo za kufanyia mtu pedicure na manicure, maybe kama wewe personally, do the earnings?
Apart from COVID-19. Okay. Wezi complain as long as unapata kitu kidogo, wezi complain. It's all about money and delivering the good service. Deliver kitu ina satisfy client, una get?
Sawa.
Then pesa ifuate baadaye, una get, eh? Challenges ziko, unaweza tengeneza mtu umejitorea, ajiangalie hivi kwa kioo aseme, Sasa hiyo labda umejitorea.
Ngoja, hebu ngoja, ngoja.
Yeah.
Like msee amekuja, umemlock locks fiti.
Huwa ina happen hivyo. Msee amekam, umetengeneza, umefanya retouch, umemtengeneza kistyle, umedhani umefanya your best. Then after umemaliza, ajiangalie kwa kioo hivi aseme, "Steve, leo hii style haijanibamba."
Walai.
Na sasa umejitorea, yani umejitorea ile yako yote.
Hebu nikuulize, sasa ukiwa situation kama hiyo, huku ina kureduce chini unasikia?
Utafeel vibaya, but hufai kuonesha client. Utafeel vibaya. Of course utafeel. I'm a human being, nimejitorea then unanishow ati kubamba aje na vile nimejitorea. Na sielewi, but unajua client is always right.
Exact. But then, kama kuna wasee mi respect, kama kuna wasee mi respect, kama kuna wasee mi respect ni wasee wenye kwa hii industry ya beauty na industry ya hospitality. These guys, hospitality ni waiter anaweza kuletea food hivi, unajua lazima smile. Si ndio? Hata ukibonga shit aje.
Lazima, hii industry hata uko na stress zako, jo, una choice.
Unaona?
Lazima ukaribishe msee vipoa.
Na nyinyi lazima mkaribishe.
Fiti. Si kumkaribisha, kumkaribisha fiti.
You guys, yeah. You guys, before tuende far, remember we are here in the courtesy of the Hive. The Hive inazidi kukupatia yogurt tamu, inazidi kupata yogurt keki tamu zaidi kabisa ndani ya The Hive. Inapatikana Thika Biashara Plaza kule ground floor. Unapata keki za birthday, za wedding kila mahali. So sasa before tuende hiyo commercial break kidogo tulikuwa tumeenda. Sasa nataka uniambie kama wewe, kama Steve, kama ungekuwa unafanya stories za beauty, Kama ungejipata kwa beauty industry, ungekuwa kwa industry gani?
Okay, my first, this was my second priority. Nilikuwa na first priority. I wanted to be a DJ. Nadai kuwa DJ.
Ngoja, hapo hujaifanya story ya kuingia DJ hata mbili tatu?
Nilifanya tu ile DJ mwitu, nikianza anza anza tu ile Kidogo kidogo.
So DJ was your first priority.
Then yeah, this was my second priority.
People like entertainment. Nakwambia entertainment ni kubwa.
Tamu sana.
So sasa tunataka kuingia to the last segment. Hii show inaitwa Chapa Kazi. Tukiingia the last segment ndio pia nataka kuguza clients mbili tatu hivi. So the last segment ndio kuuliza maswali mbili tatu.
Haina issue.
Yeah. So swali ya kwanza. Kama wewe Steve, nini ile make client amekuja huku apart from akwambie ile kubwa, lakini unajua like you never show out to people. Ile ni kitu gani client amekwambia ukiwa kwa job ika like kuliko ile job lakini uko down?
As in client akanishow kitu ikafanya ni feel down.
Maybe kama uko services akwambia, "Ah, wacha kufanya hivi, nataka ufanye hivi."
Sometimes huwa tunasikiza client sana. First priority na kwa kumsikiza. Yani umsikize, yani yeye ongee mingi, wewe unyamaze. Usikize vile anasema. Then ukishamsikiza, ukiona mahali iwezi ingiana, then unamkosoa kidogo, si sana, kidogo, ukimuonesha, unamwambia cause kuna vitu kama coloring. Vitu kama coloring ni ina chemistry kidogo. So huwezi kuja useme kila kitu ati udhani iko right. Kuna procedure huwa tunafuata. So somehow lazima nimkosoe kidogo. Yeah.
Apart from kwa nini kufanyia story ya beauty.
Oh, apart from anything to do with job.
Yeah. Apart from anything to do with job, kuna yenye kitu client amekwambia ukasema, "Nope sana nikatisia juu"?
Of course kunazo wakati wameingia saa vitu personal.
Yeah.
Mtu amekuangalia hivi, mkimtengeneza kuangalia hivi, unasikia amekuuliza kitu funny.
Funny.
Anakuuliza, "Are you a gay? Are you a gay?"
Oh no.
Ai, ai, unashindwa sasa hiyo imetoka wapi, bro?
Aya, mazee. Kwani unashinda msema kwa hiki yoyote time yoyote.
Unashindwa, hey bro, hiyo imetoka wapi jo? Yani hiyo time yote amekaa hivi ameona tu aniulize swali kama hiyo.
So guys, tukimalizia kutoka 303 Salon, nataka nikiingia hapa 303 hapa kwa reception, nimeona mko na trophies.
Noma sana. Aha. Aha, yeah.
Hebu tupatie highlight ile kidogo ya trophies na events zenu.
Hizo ni za mastylist wenye wamewin kwa hii salon. Sometimes watu tunaendaga mashindano za manywele.
Oh, kuna kwa na competition ya nywele.
Yeah, ya manywele, yeah, ziko.
Aha.
Yeah, ziko. So mnaenda mnafanya mavitu zenyu, then kuna chaguliwa mwenye huyu ni ametengeneza the finest style.
Unachaguliwa msee. Huyu ndiye amefunga lock safi. Yeah.
Kuna kuwaga stylist of the year, colorist of the year, hivyo.
Wow. Hizo baadaye hiyo ni kitu mpya sijaijua. Mimi sijaijua like this job has that competitions. Hadi mnapewa hadi awards.
Kunazo. Si umezicheki tu hapo hivyo.
That's nice. Sasa before tumalizie, tupatie social media handle zako na za 303 Salon, alafu tufunge show.
Okay. Facebook unaweza nipata na Steve Gathuma. Instagram unaweza nipata na Steve Hair Icon. Yeah.
Na za 303.
303 ni 303 to 303 Beauty Parlor.
303 kila mahali.
Inaenda ka imeenda.
Before nisahau, kuna kitu moja nilikuwa nataka kuuliza. Nilikuwa nataka kuuliza umetengeneza, umestyle nani big time hapa kwa industry? Ama umestyle msemo gani mwenye ni public figure? Mwenye ukionanga ile style unasema, "Ah, ile style mimi ndo nilitengeneza buda."
Msee mwenye anajulikana.
Ah, hata hapa Thika ama Nairobi, mahali popote tumsema anajulikana.
Nimetengeneza tu. Nishaitengeneza tu msee mmoja wa FBI, alikuwa dancer. Nilifeel tu alikuwa boy wa FBI.
FBI dancers. Nice.
Ako kwa crew ya FBI, nilifeel poa sana.
Nice guys. Big up to the FBI dancers.
Nilifeel poa sana. Nilifeel poa.
Stylist wa boys wenu mmoja ako huko. So guys, finishing out courtesy of 303 Saloon, courtesy of the Hive, courtesy of Radio 237. Call me Ango T. Bye bye till we see you again next time. Share and like and comment.